Kwako wewe mwanaume ambaye unaamini mchepuko wako anakupa amani ya moyo sana kuliko mke wako. Iko hivi, kitu usichokifahamu, unapata amani ya moyo kwa mchepuko kwa sababu kila kitu unachopewa na mchepuko wako unalipia. Mchepuko hawezi akakupa muda wake kama hana faida na wewe. Mchepuko hawezi akakukaribisha sijui nyumbani kwake ama akakufuata wewe uliko sijui lodge, sijui hotel kama haulipii chochote. Kwa hiyo unalipia, ndio maana anakuja kufanya kazi yake. So kama ni biashara yake, ni lazima afanye ubunifu ili customer wake aendelee kuvutika vizuri. Kwa hiyo unakuta mwanaume nguvu kubwa unaiwekeza kwa mchepuko kiasi cha kwamba unamuona mke wako ni mtu ambaye hajui mahaba, hajui kukuendo, yani ni mwanamke ambaye yupo yupo. Sasa iko hivi, chukua nguvu unayoiwekeza kwa mchepuko, njoo kwa mke wako iwekeze hiyo nguvu, alafu uone, je, mke wako atashindwa kukufanyia mahaba? Mke wako atashindwa kuwa mbunifu? Leo hii mnathamini michepuko kwa sababu nguvu nyingi mnawekeza kule. Fikiria, mchepuko hapati stress yoyote kwenye kula, sijui matumizi yake binafsi, kwenye kulala, sijui kila kitu mchepuko anakipata. Lakini njoo kwa mke wako, mara sijui nguo mwanamke ajijali mwenyewe, mara sijui mwanamke swala likifika la kodi anapata stress yeye, mara sijui watoto ada hivyo hivyo magumashi, baba haueleweki, anapata saa ngapi muda kukufanyia mahaba? Wanaume ambao mnachepuka mnawaacha wanawake zenu kisa mnasema hawajui mapenzi, mnajidanganya. Hakikisha cha kwanza haumpatii mwanamke wako stress yoyote ile, alafu uone kama hatakufanyia mahaba. Kila mwanamke ana uwezo wa kufanya mahaba, lakini inategemea wewe mwanaume unamtengeneza vipi ili yeye akufanyie mahaba. Kwa hiyo mnachepuka, mnasema mchepuko ananipa amani ya moyo kuliko mke wangu. My dear brother, kosa hela ama kosa kitu ambacho kimekusababisha wewe na huyo mchepuko muwe karibu, akupe mapenzi, alafu uone kama utapata amani ya moyo. Yaani nenda kwa mchepuko huna hela, huna hata chochote, alafu kazi huna. Uone kama hautapata kisukari cha moyo.